Omolo Junior ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya siasa kwenye chama cha ANC, na vile vile nikimhusisha Stephen Mwakesi ambaye ni mtaalamu wa sera za umma. Na moja kwa moja tukiangazia ziara ya rais, Omolo, nafikiri umekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa katika ziara hii na licha ya uchovu na kurejea tu asubuhi ya leo umeweza kufika studioni. Ni yapi ambayo yanaangaliwa na wakazi wa Nyanza katika ziara hii? Baadhi ya waangalizi wanaiangazia kama ziara ya kisiasa na kampeni za mwaka 2027. Wakazi wa Nyanza katika uangalizi wako wanaangalia nini katika ziara hii na ni yapi ambayo wanayaangazia wanapomwona rais huko?
Asante sana Dia. Vile umesema, nimeingia asubuhi na sisi tunashukuru sana rais kwa kuja Nyanza. Unajua wakati aliapishwa aliahidi wa Kenya kwamba atalinda katiba na ataheshimu katiba, na katiba inasema kwamba Kenya ni moja, na rais alichaguliwa na kila mtu, hata kama hakupewa kura Nyanza ama sehemu fulani, lakini ni jukumu lake kama rais kuhakikisha kwamba ameleta watu pamoja. Nikiangalia hii ziara yake huko Nyanza, kuna watu watasema ni ya siasa, lakini ile kitu mimi najua ni ya kimaendeleo lakini kidogo tunaweza sema siasa kwa sababu ya kuzindua hizi maofisi za UDA, lakini ile muhimu ni maendeleo. Ukiangalia kwa umakini, kwanza ukiangalia sera za UDA ama Kenya Kwanza, iko na mipango ya kuhakikisha kwamba blue economy, kwa sababu unajua Nyanza iko na lake na lake ni resource kubwa sana. So hii blue economy ichangie katika kujenga uchumi ya Kenya, na hiyo ndio sababu unaona rais amezindua viwanda ya kuzalisha inaitwa fingerlings, na ameweza kuzindua mabarabara, mahospitali na vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo unajua Nyanza imerudi, imekuwa nyuma sana kimambo ya kimaendeleo. Tumekuwa tukiangalia mambo ya siasa kila wakati, tunasema sisi tuko upande wa upinzani, lakini wakati huu tumeona uongozi wa William Ruto kukuja kuhakikisha kwamba yeye kama rais, kwa sababu hao watu wa Nyanza pia wanachangia katika mambo ya kulipa ushuru, na unajua ukilipa ushuru lazima uone services ambayo inaletwa. Kwa hivyo rais amejitokeza na amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba watu wa Nyanza pia kama Wakenya wengine, kwa sababu umeona Ruto ameenda Central, alikuwa Central, amekuwa Western, amekuwa sehemu nyingi nyingi hapa nchi, na sio ati Nyanza, hii ziara ya Nyanza ni ya mwisho. Najua kwamba kuna mipango ya rais pia kutembelea nchi zingine, hata kuenda Ukambani, kuenda Northeastern, kuenda mahali po. Kwa hivyo ile muhimu ni kuleta Kenya pamoja na kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kupata ile maendeleo ambayo iliahidiwa na Kenya Kwanza.
Naam, asante. Mwakesi, wewe sio mkazi wa Nyanza. Najua Omolo anaongea kama mkazi, ndiposa labda anaongea na furaha zaidi na matumaini na masuala kama hayo. Wewe kama mwangalizi ambaye hutoki kwenye eneo lile, ziara hii ina mtazamo gani? Kwa sababu kuna wale waangalizi wanahisi ni ya kisiasa, na pia katika masuala yaliyoibua Omolo kunayo masuala ya kisiasa yanayojitokeza mbali vile vile na masuala mengine ya maendeleo.
Asante sana. Niseme kwamba kawaida ofisi ya rais ni ya kisiasa. Kwa hivyo mahali popote atapoenda kuna siasa lazima itamfuata kule. Na vile alivyoenda Nyanza nimeona ni jambo la busara, vile watu wengi wamesema ya kwamba ni muhimu kuonyesha kwamba anajumuisha Wakenya wote na kuleta uwiano katika nchi, kwa sababu tumetoka katika kipindi kigumu cha kisiasa, na ile kwenda kule na kupokelewa vile alivyopokelewa na viongozi na hata wananchi wa kawaida ni jambo ambalo sisi sote kama Wakenya tunajifurahia kuona kwamba kweli Kenya inaweza kuwa na umoja, na ni jambo ambalo viongozi wengine wamejaribu miaka nenda rudi, wale waliompita yeye kutoka Kenyatta wa kwanza, Kenyatta wa pili, Moi mwenyewe alijaribu kukaa maeneo ya Nyanza, lakini Ruto anaonekana kwamba anataka kutilia nguvu hiyo haja ya kuwa karibu na wale ambao wamekaa katika eneo hilo na kujaribu kisiasa kujitwika kama kiongozi ambaye anatambulika na ambaye anaweza pata heshima ya wakazi wa eneo hilo. Kwetu mimi nikiangalia kwamba ni jambo lake kwenda huko kisiasa inamsaidia yeye na pia inasaidia watu wengine kuona ya kwamba Pia sisi tukitafuta nafasi ya kuweza kumuita yeye aje nyumbani makwetu, anaweza tusaidia. Nimeona kila wakati Rais Kenyatta alipoenda huko na sasa pia Rais Ruto, kuna mambo mengi yanafanyika huko mikoa mingine, lakini sioni mambo mengi yakifanyika. Utaona ya kwamba hata kuna wakati Central watu walikuwa wanapiga kelele kwa Rais Uhuru ya kwamba yeye akienda Nyanza anapeana mambo mengi kuliko vile anawacha kule Central Kenya. Na ni jambo lazima Rais Ruto lazima aangalie, kwa sababu inaonekana hii haja ya kwenda kuonyesha watu wa kutoka maeneo ya Nyanza kwamba wanahitajika katika serikali ili wapate kura zao zile kidogo, saa zingine zinawakwepa. Inafanya eneo hilo linapata saa zingine maendeleo mingi kuliko maeneo ambayo ukisikia sasa huyu naibu wa rais Rigathi akisema lazima wajaribu kuchunga yani yale marupurupu ya maendeleo yasitokomee mahali kwingine, kwa sababu rais anaenda akitafuta kura zingine. Lakini tukumbuke ya kwamba bado kuna mhula mwingine wa siasa ambao Rais Ruto anatazamia, na hiyo ni mwaka 2027, na kwa sasa anajipanga ili kuweza kuhakikisha kwamba amezoa kura zaidi ya vile alivyopata ule mhula mwingine. Tayari ameanza kuzungumza mambo ya kuleta Raila karibu ili wajaribu kufanya kazi ya kisiasa. Mambo haya yote ni kama anaweka mitego ya kujaribu kugeuza akili na hisia za wananchi wa Nyanza kuanza kuegemea upande wake, na ndio maana unasikia anafungua ofisi za chama kule ili kujaribu kuona iwapo kama hatapata asilimia kubwa apate labda 20 ama 30, kwake yeye itakuwa ni busara kwake anapoenda katika muhula huu mwingine wa kisiasa wa 2027.
Naam, kulingana na hoja zenu ni kama mnakubaliana kwamba kuna asilimia kubwa ya masuala ya siasa.
Ndio.
Tukiangalia kuchagua, najua rais amezuru maeneo mengi tangu kuchukua uongozi, lakini kuna yale ambayo yamepata ziara zaidi kama eneo la Nyanza kushinda zingine. Kwa wale wakazi ambao wanatoka maeneo mengine, tuseme maeneo kama ya kaskazini ambapo labda kuna ukame, kuna maeneo kama ya bonde la Kerio, kuna na vita na masuala mengine, ni tunafaa wanafaa kuhisije wanapoona kwamba kuna maeneo labda yanapendelewa kutembelewa zaidi, na kwa mtu ambaye anatazamia kuangalia na vile vile sababu ya kwenda maeneo yale, haya yanawiana katika uzani? Tukianza na Omolo.
Hakuna mambo ya mapendeleo. Unajua hii ziara ya rais kwanza, especially ukiangalia Nyanza, mimi naweza angalia kwa mambo matatu. Unajua rais ni mtu ambaye anaelewa siasa. Anajua siasa vile. Unakumbuka baada ya uchaguzi tumeshuhudia mambo ya vurugu, mambo ya maandamano, na watu wamekuwa na ile akili ya kwamba watu wa Nyanza ni watu upinzani. Hakuna siku watawahi fanya na serikali. Ya pili, watu wa Nyanza hawajaiona ile uongozi, wamekuwa wakipigania uongozi na hawajaipata. Kwa hivyo rais kuenda huko anajaribu kuonyesha sio tu Nyanza lakini Kenya mzima kwamba yeye anataka kuleta Kenya pamoja. Na ya pili, anataka kumaliza kitu inaitwa ukabila. Unajua hii kitu watu wanasema usipochagua mtu yetu, lazima mtu yetu ndiye achaguliwe ama akuwe rais ndio tuone maendeleo. Hiyo sasa itaondoka, haitakuwa. Kwa hivyo wakati ameenda Nyanza anajaribu kuwaleta pamoja na kuhakikisha kwamba hii mradi analeta sio tu ya watu wa Nyanza peke yake, lakini ni mfano bora katika uongozi wake. Kwa hivyo hata hao wengine huko Northeastern na hizo zingine ako na mipango kabambe ya kuhakikisha kwamba wakati ataenda, unajua huwezi enda leo uamke leo uende sehemu fulani na alafu utoe promises ambazo hautatimiza. Lazima wakuwe na mpangilio, lazima wajue ni nini wanaenda kufanya huko. Na ukumbuke wakati Ruto alikuwa anafanya kampeni zake aliweza kuandikiana na wananchi kwa ile kitu inaitwa county charters. Kwa hivyo county charters, wananchi walipewa fursa ya kusema ni nini wanahitaji. Kwa hivyo wakati wanazunguka, anajaribu kuangalia ni nini wananchi wanahitaji sehemu fulani, ni budget fulani ataweka kwa kitu fulani kulingana na ile miradi ambayo inaweza patikana hiyo sehemu hiyo.
Naam, asante. Kuna swala ambalo Omolo amelizungumzia na pia kuna hoja ambayo umeibua awali zinaoana kuhusiana na sehemu kupata ahadi na pia kupata miradi na uzinduzi wa miradi ya maendeleo. Rais anapokwenda kwenye maeneo tofauti tofauti na kuzindua miradi ama kutoa ahadi kuhusiana na masuala ambayo mengine tutakuwa tunaangalia kama ziara ya mfano huu wa Nyanza. Maeneo mengine ambayo yanasubiri ziara hizi zaidi, kwa sababu kuna maeneo mengi yamepata ziara, lakini kupata ziara zingine wanakuwa na matarajio. Hili linamweka rais katika nafasi gani?
Na ni jambo ambalo alianza wakati wa ile muhula mwingine wa Uhuru Kenyatta, ya kwamba unapozuru mahali unaenda kuzindua mradi, unaenda kupeana ahadi na kusema mambo mawili matatu, lakini wakati mwingi inaonekana kwa wananchi ya kwamba ziara hizi zinachukuliwa ni kama za kisiasa, kwa sababu wakati mwingi baada ya kukata zile kamba na kuonekana kwamba umezindua mradi, hakuna yote ambaye msisimuko ambao unaonekana katika nchi ya kwamba miradi hiyo kweli imekuja kutosheleza yale mahitaji ya mwananchi. Nikikupa mfano kule kwetu Taita Taveta, rais alikuja, akakuja Jumapili akafanya mkutano, wakaomba, wakasema mawili matatu, akapotea. Maeneo mengine pia ameenda akisema, akifanya namna hiyo tu, kufanya kusema atafungua miradi, aje azungumze, aseme tutafanya wakati huu, tutafanya wakati huu, lakini hatuoni zile miradi za ukweli ambazo zinahusu mwananchi zikimfikia. Maeneo mengine anaenda anapunguza, anawekeza pesa, anasema katika eneo hili nitawekeza fedha fulani za ukulima, nitawekeza. Umeona pale Nyanza ameenda akaondolea mbali zile deni ambazo zilikuwa katika zile viwanda vya sukari.
Madeni. Viwanda vya sukari.
Lakini maeneo mengine ni kama tu wakikuja tu wakiona uwepo wa rais na kukuwe na mkutano, wanasiasa waje wazungumze, watusi upande mwingine warudi waseme namna hii. Inaonekana ni kama rais amekuja kuleta maendeleo katika maeneo, na lazima sisi kama wananchi tujiulize kwa kina, je, hizi ziara kweli zinaleta manufaa kwa mwananchi? Kwa sababu kuna wengi ambao hawaoni haya manufaa. Mimi mmoja kati yao, kwa sababu bado sijaona ya kwamba kuna maeneo yakizuriwa na rais yanaleta maendeleo katika maeneo yao. Inabaki tu ni gumzo kubwa ya kisiasa ambayo inazungumziwa, tukiambiwa kwamba kutakuwa na afisi za UDA zikiwekwa katika maeneo hayo, na watu wanawachwa wakiwa wamejishangaa ni nini inaendelea na serikali hii. Wananchi wengi wamesema bila kujificha ya kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, na ni vyema katika mizururo hii ya rais aweze kuangazia masuala haya na waweze kuketi na viongozi na kutafuta namna ama mbinu ya kutatua shida ambazo zinakumba mwananchi. Iwapo kama ziara hizi zitakuwa zikiwa za kujitwika kisiasa na kuweza kujipiga kifua kabla ya muhula huu wa 2027, basi ndio maana unaona hisia nyingi za wananchi ni kwamba ziara hizi za rais ni za kisiasa, bali si zile za kuleta afueni kwa mwananchi na mambo ambayo yanamsukuma yeye. Kwa hivyo kwangu mimi bado sijaona hayo. Na mwisho kabisa, kuna hili swala la usalama ambalo linakera wananchi wengi katika nchi hii. Ni jambo ambalo hatujaona rais akilizungumzia kwa kina. Amewachia waziri wake wa Kindiki azungumzie hayo maswala, lakini wananchi wengi wanapitia hali ngumu sana. Hiyo ziara ya Nyanza kama ingezungumzia hiyo shida ambayo iko pale katika maeneo ya boda ya Kisumu na Kericho, ama azungumzie hayo maswala mengine yanaendelea katika maeneo ya magharibi na pia huko juu, ingekuwa ni muhimu kama rais angekuwa akitembea maeneo haya na kuzungumza na kutafuta suluhu ya kudumu ya kuhakikisha kwamba wananchi wamepata usalama wa kutosha, kwa sababu bila hiyo, na tunaendelea kusikia mara askari wetu wanatolewa Kenya wakipelekwa Haiti, wananchi anaona ni kwamba ni kama kuna mchezo wa kisiasa unaendelea na ambaye haimhusishi yeye kama mwananchi wa kawaida.
Na mtakuwa namhusisha Omolo tuweze kutathmini tu labda hisia za Wakenya kama alivyozitaja Steven kuhusiana pia na matarajio zile sehemu ambazo rais huenda atazuru baada ya ziara hii. Nafikiri kutakuwa pia na matarajio makubwa kwenye maeneo mengine ambayo atakuwa yanampokea rais na kuwa mwenyeji wake. Na kwenda kwenye pumziko fupi, mtazamaji, nitakaporejea.